Komasava, yes, baada ya issue ambayo inazungumzwa, I mean beef kati ya Harmonize na Diamondplatnumz, baada ya Harmonize kuzungumza kwamba huwezi kushinda Grammy kwa wimbo wa Salamu. So ni issue ambayo inazungumzwa kwamba Harmonize anahitaji kurudi katika kiki na kuwa katika beef na Diamondplatnumz. So ni issue ambayo inaendelea sasa hivi, lakini kikubwa ambacho tumekuletea hapa bana sisi Fim Online ni kuhusu wimbo mpya wa Diamondplatnumz, kwa sababu alizungumza anajua the way ambavyo wa Nigeria wanapenya katika soko la kimataifa na the way ambavyo wanafanya vizuri katika industry. Sasa this time around ni kwamba kuna nyimbo ambayo inafuata ya Diamondplatnumz kimataifa. So ni issue ambayo kubwa na imekuwa ni banger in town, imekuwa ni headline in town, wengi wakizungumzia je, hii new banger ambayo inakuja kuiachia Diamondplatnumz baada ya wimbo wa Komasava. As you know kwamba Komasava ni wimbo mkubwa duniani ambao umefanya makubwa na maajabu mengi, lakini this time around ni kwamba Diamondplatnumz amekuwa anahitaji kufanya back to back hit song ambazo zitakuja kumpeleka mbali zaidi na kuweza kuingia katika hizi nomination, kwa sababu alishazungumza kwamba kushinda Grammy ni process, so anatuonyesha kwamba the way ambavyo process ambazo anazichukua kwa ajili ya kwenda kufika mbali zaidi. Licha ya Harmonize kuzungumza kwamba Komasava sio nyimbo ambayo ilikuwa ina deserve kama ambavyo Tanzania ama watu wa Afrika walikuwa na expect kwamba Diamond angeweza kushinda tuzo hizi, lakini inaonyesha kwamba Diamondplatnumz still hajaweza ku give up na ameweza kupost kwenye Insta story yake kwamba kuna new track ambayo inakuja sasa. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wameangalia ile hashtag the way ambavyo kamtagi Chris Brown na post ambayo akaweza kuipost ya Chris Brown, so inaonyesha kwamba Chris Breezy all the way kutoka United States of America akawepo katika hii nyimbo mpya Diamondplatnumz, kwa sababu tumeona kwamba kuna ukaribu ama ushikaji ambao unaendelea, lakini pia Diamond ameweza kupost ile chat the way ambavyo alikuwa na chat na Mnyamwezi Chris Breezy all the way kutoka pale nchini Marekani, so inaonyesha kwamba wawili hawa kuna track ambayo wanafanya, kwa sababu tumeona ule ukaribu, kwa sababu alizungumza pia before kwamba ile challenge ambayo Chris Breezy aliweza kuicheza ya Diamond kwamba washikaji waliweza kukaa mezani na walilipana, lakini right now inaonekana kwamba ni negotiation ya business ambayo wameifanya, wame negotiate kufanya business ya featuring kati ya Diamond pamoja na Chris Brown, kwa sababu tunajua kwamba Chris Breezy ni msanii ambaye kutoka Marekani, lakini mara nyingi amekuwa na support baadhi ya wasanii kutoka hapa Afrika kama vile kina Wizkid, Davido. So you already know guys, tuna expect kuna new track ambayo inafuata kati ya wakali hao wawili. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe katika channel yetu kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.